Kupelekwa kule yule bibi.
Pale kuna askari shirikishi atamsaidia yule bibi. Mimi nao tushapiga kura, tukimsindikiza yule mtu ambaye aliyopiga kura unamaanisha nini? Hakuna hiyo kitu. Wanaitana kule lelini afu wanaongea vitu vya nani, sisi tunawaona mambo gani?
Kaka, shida nini? Shida ni kitu gani?
Mambo ya ubaguzi bwana, kwa fundi umeme sio ABC. Si hatuna, tunachagua kiongozi tu. Si hatuko kimakundi hapa. Hatuko kimakundi bwana hapa. Sisi tunakuja kuchagua viongozi.
Shida imetokea, shida iko wapi?
Wanaitana itana bwana, wanajiorganize, wanaitana itana, wanapeleka mtu sijui nini nini nini. Hakuna hivyo vitu bwana, hivyo vitu hakuna. Mtu kupiga kura anatoka nje. Hakuna kumpeleka mtu bwana. Hakuna hiyo kitu, hiyo hakuna. Hiyo kitu hakuna. Kuna askari shirikishi humu ndani, ndio kazi yao. Hata ukienda benki kama hujui unamchukua askari ndio anaenda pale anakuelekeza.
Mimi nitakuwa kazi yangu.
Hakuna hiyo
Kaka, shida ni nini?
Mimi nitafanya kazi hiyo.
Shida ni nini?
Yule akili hana bwana, wanatusumbua, tuachana naye bwana.
Bwana, haya ndio mambo ya uchaguzi kama unavyoona, wakiwa wanamchagua yule ambaye wanamtaka ili aweze kuja kusimama kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Hapa ni Mamboleo B, uchaguzi unaendelea ndani ya wanachama wa Mapinduzi CCM, kata ya Sandari. Na mimi ni Gabi Mtanzania nikiripoti kutoka hapa ABC. Leo tunatembea maeneo mbalimbali, tumefika kata ya Mpogo, Temeke, Dar es Salaam, ambapo wana CCM leo wanawachagua wale ambao watawaamini kuwasimamisha kwenye chaguzi ya serikali ya mtaa ambayo inakuja. Habari yako mzee wangu?
Salama, ujambo bwana?
Si jambo kabisa. Kwanza ningependa kufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Kazi Ali Mohamed.
Wewe ni mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi?
Tena kindakindaki.
Na umepiga kura leo kwa maana ya kumchagua yule ambaye mnaamini kwamba ataingia kwenye ushindani wa kugombea kiti cha serikali ya mtaa.
Tena ni yule niliompenda ndio nimempigia kura. Nilimuona ufanisi wake wa kazi unafaa.
Na umeonaje uchaguzi wenyewe kabla matokeo hayajatoka? Utulivu upo au kuna sintofahamu ambazo zimetokea za aina yoyote?
Kila kitu kinakuwa na mambo yake, hata vikombe vinagongana. Kwa hiyo haya mambo ya kawaida tu ya uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi umeenda safi na matokeo yanaanza kutolewa kidogo kidogo kutokana na jinsi wakati unavyokwenda.
Na hao wananchi au wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kwa wingi ambao mmeamini ni wote wametokea maeneo haya au kuna wengine ambao mmegundua kwamba sio wa eneo hili?
Wengine sio kanjanja, wengine wako wa kawaida hapa hapa kijuu, sababu wengine wako mpaka bondeni huko. Sasa huwezi kujua wewe huko bondeni kama sio au ndio, lakini wote ni wa hapa hapa.
Nikutakia kila la heri.
Kwa kazi njema, nashukuru sana. Mungu awabariki.
Asante.
Amen.